Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Bwana amenipa neema tena nikujie kwa ujumbe huu. Bwana utufundishe kusali. Aha. Wanafunzi wa Yesu, samani, wanafunzi wa Yesu walikuwa na shauku kubwa ya kujua namna ya kuomba, na ndio maana walipokuwa wakimwona Bwana naomba, wakatamani na wao wajue kuomba. Haleluya. Na kanisa la leo halitaki na halina haja, halitaki kabisa na linaona halina haja ya kutaka kujifunza kuomba kama vile ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anaomba au ambavyo anatamani kanisa liombe. Na kwa sababu hii kanisa la leo limeingia katika ile kauli ya kupayuka payuka kama watu wasiomjua Mungu. Ninaongea na wapendwa walokole. Imefika wakati wamekuwa ni watu wa kupayuka payuka kama vile watu wasiomjua Mungu. Na ndio maana Yesu wakati anaanza kuwafundisha wanafunzi alianza kwa kuambia, Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 5, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe ya njia iliyoonekana na watu. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Acha tumuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakusihi somo hili Bwana ambalo umeliachilia kwa muda na wakati huu, na kuomba likaguse watu uliowakusudia. Kondoo wanaisikia sauti yako, na mimi mtumwa wako kanitumie kama upendavyo, kwa sababu ninafahamu sijitoshelezi mwenyewe, utosherevu wangu unatoka kwako Kristo. Roho Mtakatifu kafundishe kila mtu atakayesikiliza hii clip kwa namna moja ama nyingine, akapiga hatua na kaanze kuomba kama ambavyo ulimaanisha Bwana, akaanze kuomba kwa upya na kwa utakatifu sawasawa na mapenzi yako Bwana, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Amini nawaambieni, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe, mstari wa 6, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Aha, kumbe Baba yuko sirini. Aha, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Niliwahi kufundisha hiyo, sina muda sana wa kuanza kufundisha Baba wa sirini. Tupige hatua. Mstari wa 7, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke. Kupayuka ndo nini? Wakati fulani niliwahi kuulizwa maswali kadha wa kadha kwamba walokole wanapayuka, wanaomba kwa kupayuka payuka. Na aliyekuwa anauliza, japo swali hilo lilikuwa na mantiki fulani, lakini aliyekuwa anauliza alikuwa akiwa na maana kichwani mwake kwamba kupayuka payuka ni kule kuomba kwa sauti, Baba katika jina la Yesu, Baba, Baba, la, la, la. Yaani anafikiri kule ndo kupayuka payuka. Kwa hiyo aliuliza swali akiwa na ufahamu kwamba nitamjibu kulingana na ufahamu wake kwamba kupayuka payuka ndo kule kupiga kelele. Akasema sisi dini yetu, zile dini zile, si dini yetu tunasali kwa utaratibu, tena tunasali sala fulani kwa utaratibu. Hizo dini unazifahamu, sina haja ya kuzisema. Nikamwambia rafiki, haujui unachokisema. Lakini leo naacha niliweke wazi jambo hili kwa neema ya Bwana niliyopewa na Mungu. Acha niliweke jambo hili wazi. Sema amen. Biblia inasema nanyi mkiwa katika kusali, acha niweke hapa vizuri. Samani. Sawa. Nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao huzani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Huzani watasikiwa. Hivi kweli tunaweza tukajiuliza, Bwana hapa amekataza kusali sana? Amekataza kusali maneno mengi? Sema amen. Tunajiuliza, je, Bwana amekataza watu hapa tusisali kwa maneno mengi? La hasha. Sikiliza vizuri. Wao watu wa mataifa huzani watasikilizwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Hayo maneno kuwa mengi, weka mabano, tutayangalia. Ni maneno gani kuwa mengi? Sema amen. Haleluya. Aha, maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao watu wa mataifa. Naongea na walokole, acheni kupayuka payuka.
Acheni kupayuka payuka. Kwani tunapayuka? Twende. Maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjaomba. Cheki hiyo siri. Baba yenu wa mbinguni anajua mnayohitaji hata kabla hamjaomba. Okay. Kuna connection gani hapa kati ya mahitaji na kupayuka? Kuna connection gani hapa kati ya mahitaji na kuomba? Sasa unapata jibu kwamba Baba yenu wa mbinguni anajua mnahitaji hata kabla hamjaomba. Ni nini Bwana anasema? Kupayuka payuka ni watu kwenda mbele za Mungu na kuanza kupeleka haja za miili yao tofauti na Bwana alivyokusudia kwenye maombi. Yaani sikiliza, kanisa la leo, naongea na wewe mlokole, walokole wa leo wanamwendea Mungu kwa mahitaji yao tu. Sikiliza, wanamwendea Mungu akiwa na haja. Kwa hiyo mtu atafunga kuanzia asubuhi mpaka jioni, baba, baba naomba gari, baba naomba pikipiki, baba naomba mchumba, baba naomba. Yani wanaongea maneno hivi lukuki, wakizani watasikilizwa kwa maneno yao kuwa mengi, ili hali wameondoka kwenye kanuni ya kuomba. Ni jambo jipya sana, lakini naomba ufuatane nami. Haleluya. Wametoka kwenye kanuni ya kuomba. Kabla hatujaingia, Biblia inasemaje? Maandiko yanasemaje? Mathayo sura ya 6. Hebu tuluke tukaanze mstari wa 32. Tuluke kwanza. Kwa maana tuanze 31. Anasemaje? 30. Basi ikiwa Mungu huyavika, 31. Tuanze 31. Aha. Anasema msisumbuke basi mkisema tule nini, tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Baba anajua tunahitaji hayo yote. Ehe. Basi utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbuke. Sikiliza. Sikiliza Bwana anachokisema. Msisumbukie hayo ambao. Kwa hiyo mataifa wanapoenda kwa Bwana, mataifa wanapoenda kwa Bwana, Baba katika jina la Yesu, naomba hichi Baba, naomba, yani wao ni wa mahitaji tu. Hebu sikiliza. Yaani wewe huna mahusiano na mtu, ila yeye anakujaga tu ni kukuombaomba tu vitu. Naomba sukari, naomba chumvi, na ukishampa huyo hakupigii simu, hakuambii nashukuru, hakuambii asante, wala hakuheshimu chochote, wala ukifika wala kusalimia hakusalimii. Akisha banwa akimaliza chumvi, naomba chumvi, naomba mchele, naomba akimaliza huyo, hivi huyo ni mwana huyo, huyo ni mtu wa mataifa, Gentile people. Kwa hiyo Gentile people ni wa kupayuka payuka, wa kuomba vitu. Yaani wao ni talalala, tala, yani kuomba vitu. Baba niinue kazini, Baba nibariki Bwana. Hatukatai baraka, lakini Gentile people, watu wa mataifa wanapayuka payuka wakifikiri watasikilizwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi, kwa sababu wamechochola. Naongea na walokole, wamechochola katika staili ya kuomba na kumtafuta Mungu. Mtumishi, mbona unaanza kuongea vitu hatukuelewi? Hatukuelewi kabisa unachokisema mtumishi wa Bwana. Kwa hiyo sisi hatukuelewi. Aha. Acha tuweke nukta hapo. Tuje sasa, kasemaje? Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnahitaji kabla ninyi hamjaomba. Tusifanane kina nani? Hawa wanaomba vitu. Tusifanane kina nani? Hawa wanaomba mahitaji tu. Tusifanane kina nani? Hawa ambao wanamwendea Bwana kwa ajili Bwana wainue kazini, kwa ajili yani wanafunga Bwana wainue kazini, yani hawana uhusiano na Bwana, hawataki ushirika na Bwana, ila wanataka vitu. Bwana wafanye wapate vyeo. Yani ndio unakuta mtu anakupigia simu, mtumishi, mtu ananipigia simu, mtumishi, nimesikiza mahubiri yako. Ehe, umeokoka? Bado sijaokoka, ila nilikuwa tu naomba uniombee. Kuna mmoja akanifurahisha sana. Akasema, mtumishi, naomba uniombee, biashara yangu inakwama. Cha kwanza. Cha pili akasema fedha napata nazipotea, yani zinapotea mazingira ya kutatanisha. Kingine akasema mtumishi, si alitaja vitu kama vitatu. Yani kati ya vitu vitatu hakukuwa hata kitu kimoja ambacho anasema mtumishi, naomba basi unifundishe na mimi nijue namna ya kumkaribia Bwana. Yani yeye anatamani mkaribie. Yani watu hawana shida. Eti atakwambia tu uniombee maana kilo changu kimepungua. Hivyo tu. Yani hataki kujifunza ili amsogelee Bwana. Sema amen. Sikiliza, anasemaje? Basi mstari wa 9, ninyi salini hivi. Sikiliza tulivyopewa sisi.
Sisi ninyi salini hivi. Ukisikiliza maombi ya walokole ambao tunawaita watu wa mataifa wasiojita, watu walokole wa mataifa, yani walokole wa mataifa. Kuna watu wa mataifa na walokole wa mataifa ambao wanaitwa Gentile people, watu wasiojitambua. Ukisikia maombi yao utacheka sana. Kila siku wanaomba, lakini ukisikia maombi yao utacheka sana. Sema amen. Nami nilikuwa kama wewe. Kwa neema ya Bwana anaendelea kutufundisha siku kwa siku. Tunatoka utukufu hadi utukufu. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni. Jambo la kwanza hivi. Baba yetu uliye mbinguni. Baba yupi? Swali, Baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu, hebu sema uko peke yako. Utasema baba yangu uliye mbinguni. Kwa nini tunasema baba yetu uliye mbinguni? Je, ni baba yako? Nakuuliza, ni baba yako? Unaelewa maana ya baba? Baba, uhusiano, unahusiana na yeye? Au unaomba kwa sababu umesikia watu wanaomba? Unajua kuna haya makanisa ambayo yanaisali hii sala, wanaisali hii sala kwa ajili ya, yani ni kama ni wanarudia, ni kukalili tu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Yani sikiliza, hii sala hatuisali kwa namna kama ilivyo, yani kama mtiririko, hatuisali kwa mtiririko. Yale ni maelekezo ya maombi kwamba unapoomba ufuate mlolongo upi. Yani sana prayer point ambazo Bwana alitupa, prayer point ambazo Bwana aliwapa wanafunzi wake. Sasa unakuta sala unasali kama baba, narudia tena baba, yani kama wale watu wa mataifa wana dini ambao hawajajua hii sala. Ndio maana mtu mmoja aliniuliza, mbona walokole kwa nini wasali baba yetu? Sio kwamba wasali baba yetu, wanajua namna ya kutumia ile sala. Kuna mtu mmoja anasema mimi naitumia ile sala. Unatumia ile sala bila kuielewa. Jambo la kwanza sema baba yetu uliye mbinguni. Baba yetu manake uhusiano wako. Huwezi ukamwita baba. Yaani haiwezekani mimi hapa akaja mtu mwingine asema baba naomba gari. Hata simfahamu. Ni kweli kwa umri anaweza kaniita baba, labda ni mdogo kwangu. Lakini hebu fikiria nitakavyo reply au nitakavyomjibu kama atakavyokuja mtoto wangu Divine akasema baba naomba ninunulie daftari, na akaja mwingine baba naomba ninunulie daftari. Hebu sikiliza, kati ya watoto hao wawili ni yupi ambao jina la baba litasound? Ni mtoto wangu. Jina la baba litasound. Sio kwamba siwezi nikamsaidia yule, ninaweza kumsaidia, lakini jina litakalo, yani mtu ambaye itakuwa na mashiko ni yule ambaye ana uhusiano nami moja kwa moja. Ndio maana nasema baba yetu uliye mbinguni ni baba yako, una uhusiano naye. Sio unamuita babu unalala kwa jirani alafu naenda baba naomba, unalala kwa Mwajuma, baba naenda unalala kwa Asha, unakuja nyumbani baba naomba hiki, una uhusiano na ile baba? Baba ni uhusiano. Yaani maana yake ni mahusiano yako. Baba, baba, baba na mtoto. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa baba, tuitwe wana wa Mungu, na hivi ndivyo tulivyo. Waraka kwanza Yohana sura ya 3, na hivi ndivyo tulivyo. Na bado haijajulikana tutakavyokuwa, lakini tunafahamu atakapodhihirishwa tutafanana na yeye. Na kila mwenye matumaini hayo hujitakasa ili awe mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Iweni watakatifu kama yeye aliyewaita alivyo. Umeona huyo baba? Kwa hiyo mtoto wa nyoka ni nyoka na mtoto wa kenge ni kenge. Haiwezekani hata siku moja wewe mtoto wa nyoka unaenda kwa mamba. Baba atakuelewa. Mtoto wa bundi unaenda kwa chura, baba atakuelewa. Haiwezekani. Baba yetu uhusiano, una uhusiano nayo na huyo. Sikiliza, jambo la pili, alikuwa anataka ni prayer point hizo. Baba yetu. Unaona uhusiano, manake unatakiwa una uhusiano naye mara kwa mara. Uhusiano ndio maana yake. Haya. Jambo la pili, jina lako litukuzwe. Jina gani? Unalifahamu hilo jina? Si unaomba kama mtiririko, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Unalitukuza hilo jina? Unalitukuza hilo jina? Ndio maana Biblia inasema kwamba wao wanafanya jina langu litukanwe. Yaani unafanya jina la Bwana litukanwe, unasema unaliheshimu. Na jina lako litukuzwe, jina lako litakaswe, jina lako limidiwe. Unalifahamu hilo jina ni jina gani? Jina lako. Jina gani? Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Hilo ndo jina lake tulilopewa, litukuzwe. Acha kuomba kama watu wa mataifa wanavyoomba. Jina lako litukuzwe. Jina lako. Jina lako lifanye nini? Litukuzwe. Hii sala sio ya kidini. Hii sala ni vipengele ambavyo tunatakiwa kuviomba. Jina lako litukuzwe. Sema amen. Na ndio maana angalia alichokisema kwenye Mathayo, kwenye Luka sura ya 7 na Luka sura ya 11.
Utaanzia kuanzia mstari wa 5 alivyosema, ni yupi kwenu aliye na mwana akimwomba yeye atampa nge, akimwomba samaki atampa nyoka? Ingawa wazazi wa dunia hii ni waovu, mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Je, Baba mbinguni atashindwa kuwapa Roho Mtakatifu wao wamuombao? Kuna watoto wake wanaomuomba Roho Mtakatifu, wanaomba ushirika, wanaomba uhusiano. Na ninyi wazazi, ingawa ni waovu, mnajua kuwapa watoto wenu mikate, vyakula, vipawa vyema. Sema amen. Angalia anachokisema hapa katika kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi 2:2 kuanzia mstari ule wa 22. Anasemaje? Haleluya, mwana wa Mungu. Haleluya. Samani sana kamera yangu inatikisika hapa. Warumi 2 kuanzia mstari wa 22. Maandiko yasemaje? Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe. Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu. Wewe ujisifuye katika torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi torati. Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa. Jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu. Jina la Mungu, jina gani? Unalifahamu hilo jina? Jina lako wewe unalimba tu wakati unalifanya inatukanwa. Huna uhusiano na hilo jina, unalitukanisha hilo jina, watu wanalidharau hilo jina kwa sababu ya maisha yako na matendo yako, afu nataka eti jina lake litukuzwe. Inatukuzwa vipi? Ndio maana mitume alisema mtu anayekuja kwenu wala aleti mafundisho haya, hata salamu msimpe. Maana ampae salama anashiriki kazi zake mbovu. Mitume alisema alijua kwamba wewe Bwana asifiwe. Wakati ulitukuzi jina, mfano jina litukuzwe. Bwana Yesu asifiwe jamani, tusipoonana tuonane paradiso, tuonane paradiso. Wewe unatukanisha jina alafu unasema tuonane paradiso. Unafanya jina inatukanwa kwa ajili yako, kwa ajili ya matendo yako, mavazi yako ya kikahaba, kwa ajili ya mwenendo wako, urembo wako wa kikahaba. Unafanya jina la Bwana litukanwe. Alafu unasema Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana yupi? Bwana yupi? Unalifahamu jina lake wewe? Twende tupige hatua. Wewe nisiende huko. Vitu vinakorokocha humu. Vitu vinaamka. Oh, haleluya. Vitu vinaamka, nisiye nikafika mbali. Mtu acha hapo. Ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Ufalme gani? Sikiliza, ninyi ni uzao mteule. Ukuhani wa kifalme. Taifa takatifu la Mungu, watu wa miliki ya Mungu, mlioletwa mtangaze fadhili zake aliyewaita mtoke gizani. Kumbuka kuna ufalme, ninyi ni uzao mteule, ufalme wa ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Kwa hiyo ufalme wako uje. Sikiliza, ufalme wako uje, maana yake utoke kwenye ufalme wako, utoke kwenye ufalme mwingine. Ufalme wa Bwana ndo uje. Unaelewa ufalme? Ufalme unaelewa? Maana yake lazima uhamishwe. Mlioitwa mtoke, muingie kwenye nuru yake, muingie kwenye ufalme wake, muingie kwenye, yani kuna staili ya ufalme huu na kuna staili ya ufalme mwingine. Kwa hiyo ingie kwenye staili ya ufalme huu, uenende kama ufalme huu, uishi kama ufalme huu. Yeye asemaye anamjua na huku haendi katika nuru, ni muongo. Tukishirikiana sisi kwa sisi, tukishirikiana sisi kwa sisi, tukitembea nuruni, tunashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu yatusafisha na kututakasa na dhambi zetu zote. Unaposema wewe unamjua alafu enendi nuruni, wewe ni muongo. Sikiliza. Waraka wa kwanza Yohana 1 mstari wa 6. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Mstari wa 7. Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote. Unaona hiyo? Ufalme wako uje. Tupige hatua. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi yake maana yake ni nini? Unachotakiwa kufanya, mapenzi yako ya nyamaze, mapenzi ya ndugu yako ya nyamaze. Kwa hiyo unaomba mapenzi ya Mungu. Mungu, nataka unifundishe mapenzi yako. Mapenzi yako hapa kijijini kwetu huku Kazegunga ni nini? Mapenzi yako hapa kijijini kwangu ni labda Mwanza. Mapenzi yako Bwana huku Arusha. Mapenzi yako huku Dar es Salaam ni nini? Mapenzi yako hapa Kenya ni nini? Mapenzi yako huko Australia ni nini? Mapenzi yako hapa USA ni nini? Nataka nijue mapenzi yako niatende. Bwana, hapa nifanye nini? Hapa, yani unaomba hayo. Hapa nifanye, unajua hili jitu la mbinguni, la yala mbinguni liko linataka lijue mbinguni wanataka nini? Hapa mbinguni mnataka nini? Hapa niombe nini Bwana? Hapa mnataka nini hapa? Hapa kwenye ndoa yangu mnataka nini? Baba, muimarishe mke wangu, mume wangu. Unajua mbinguni wanataka nini? Mbinguni wanataka nini? Mapenzi yako. Sio mapenzi ya mke wako. Mapenzi ya mke wako anyamaze, mapenzi ya baba yako anyamaze. Ndio maana Bwana akikwambia haya, mapenzi yangu mimi nataka utoe sadaka.
Akwambia mtumishi unayemsikiliza huyo, mpe milioni 5, anahitaji kununua bati. Mke wangu, vipi tumpe huyu mtumishi milioni 5 anunue bati? Umesikia sasa? Umeenda kuuliza mapenzi ya mke wako. Mke wako atasema hizi milioni 5 tumpeleke mtoto akalipiwe ada. Umesikiza mapenzi ya mke wako. Hapa ni mapenzi yako. Mapenzi ya Mungu ndo yasimame. Mapenzi ya mke yanyamaze. Mapenzi ya Mungu ndo yasimame. Mapenzi yako pia yanyamaze. Mapenzi yako. Hapa tunaomba kulingana na mapenzi ya Mungu. Mungu anasema nini? Yesu akasema, chakula changu ndicho hichi, chakula changu ndicho hichi, niatende mapenzi ya Baba yangu na kumaliza kazi yake aliyenipeleka. Chakula changu. Sikiliza, my satisfactory. Kinachoniridhisha ndicho hichi. Kinachonipa raha ni hichi, ni kuyafanya mapenzi ya Mungu. Wewe unayafanya mapenzi ya Mungu, unaomba mapenzi ya Mungu. Kama hujachochola kama kanisa inavyopayuka payuka, Baba ninaomba gari, Baba ninaomba kusafiri kwenda Ulaya, Baba ninaomba kusafiri kwenda Dar es Salaam. Yaani maombi yako mifungo yote ya 3 kavu, 4 kavu, 7 kavu, unaombaga vitu. Ndio maana unapayuka payuka, ndio maana asikilizi, yani Biblia inasema kwamba wanadhani watasikizwa kwa maneno yao kuwa mengi. Naomba hichi, naomba hichi, lakini sikiliza wana wa Mungu. Baba, mapenzi yako yatendeke. Unasemaje kwa habari ya Injili? Unasemaje kwa habari ya kanisa lako leo? Nami kama kiungo katika mwili wa Kristo, nifanye nini kwa kanisa la leo? Maana watu wamejaa kulalamika lalamika, kanisa limeharibika. Unafanya nini? Sawa, ni kweli kanisa limeharibika. Wengine tunatoka na kusema kanisa limeharibika. Wewe una fedha na kila kitu, una support watumishi wafikie watu wengi. Una support watu wakemee ushoga, una support watu wakemee ulawiti, una support watu wakemee uzinzi. Unazidi kulalamika kanisa limeharibika, kanisa. Unafanya nini? Mapenzi yako yatimizwe. Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Bwana, utakalo lifanyike Tanzania kama mbinguni. Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Nini unataka? Utukufu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wote uliowaridhia. Utukufu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wote uliowaridhia. Sema amen. Mapenzi yako yatimizwe, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Haleluya. Utusamee deni zetu. Jambo lingine, utusamee. Sijapanga, kwa hiyo utakuwa unapanga moja, mbili, nimefika jambo la ngapi? Jambo lingine, utusamee deni zetu. Kama sisi nasi tunavyowasamee wadeni wetu. Sikiliza hapa, hajaongea deni za fedha. Kwamba Bwana ndio hiyo, Bwana nisamee deni. Mtu anakudai unaambia Bwana nisamee deni ya yule, ya yule, ya yule, ndio imetosha. Aongelee deni la fedha. Sikiliza, kuna tofauti kati ya deni na dhambi. Mtu anaweza akasamehewa dhambi, lakini adhabu ya ile dhambi akaipata. Ile inaitwa deni, lazima ulipe. Mtumishi, ndio unaweza ukasamehewa dhambi kabisa, lakini adhabu inayotokana na kosa ulilofanya ukaitumikia. Ndio, ukaitumikia. Kwa mfano, dada aliyetoa mimba anaweza kasamehewa kabisa, lakini ukashangaa akapitia adhabu ya kutopata watoto kwa kipindi fulani mpaka atakapoitumikia ile adhabu, au akapata tatizo la tumbo la nini chochote kile mpaka atakapoitumikia ile adhabu. Au unaweza ukasamehewa kabisa dhambi ya uzinzi, lakini adhabu ya magonjwa yakakupata. Ukashangaa ukimwi uliupataka huko, ulipatamo humo, unaenda na wewe. Mtumishi unasemaje? Sikiliza, kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi alipolala na mke wa Uria Bathsheba, Biblia inasema kamua na Uria mwenyewe. Alipomua Uria, utafahamu, utasoma pale Samueli. Biblia inasema kwamba alienda nabii wa Bwana akamweleza lile kosa. Sina muda wa kulisimulia lote. Alivyomweleza lile kosa, Daudi akainuka akasema, huyo nabii alimtumia mfano wa kondoo. Mtu mmoja na kondoo wengi, mwingine akakondoo kamoja, ametembelewa na mgeni, akaenda akachinja kakondoo tu kamoja tu ka yule jamaa. Jamani, Daudi akasema huyo lazima afe, huyo lazima. Mtumishi wa Mungu nabii akamwambia, ni wewe mfalme. Umeona manabii? Akamwambia ni wewe mfalme. Ndipo akaanza kulia, oh, nisamehe. Mungu nabii akamwambia, Mungu amekusamehe. Lakini sikiliza, Mungu amekusamehe, lakini sikiliza adhabu yake. Na wewe wake zako watafanyiwa mchana kweupe. Sikiliza adhabu ya Daudi. Daudi ilifika wakati wake zake wale masuria walikuja wakalala, mtoto wake akawalala mchana kweupe. Akawalala, hivi ni Kiswahili sanifu, samani, hivi naongea ni, yani alikuja tuseme akawaingilia. Hivi ndo nitaeleweka. Samani, akaja akawaingilia. Hivi unaona, lakini akaja akawaingilia. Fika wakati Absalom anamkimbiza mfalme Daudi. Amkimbiza Daudi, amekimbia anapanda milimani peku.
Mpaka anatukanwa na watu huko. Anasema mwache tu anitukane huyo anaye. Kuna jamaa mmoja alikuwa pembeni kule anatukana, anambia mwache huyo anitukane. Yeye ana haki. Yeye ni mwenye haki. Sasa nisikilize. Akaja akapitia hiyo adhabu. Alisamehewa lakini akapitia adhabu. Kuna vitu ambavyo unapanda katika maisha yako. Ni kweli Bwana anaweza kusamehe lakini ukapitia deni. Sasa zile deni ndio tunaomba Bwana tusamehe na zile deni. Adhabu fulani, kuna watu mnapitia adhabu fulani ambayo mmesababisha wenyewe. Moja matatizo ambayo wewe unaweza kuona unapitia umesababisha mwenyewe. Narudia tena, moja ya matatizo ambayo wewe unapitia yawezekana 80% umesababisha mwenyewe. Ni madeni au unalipa. Kwa hiyo kutubu, ombe toba na kuyaungama na kumwambia Bwana nisamee deni zangu. Ndio anachokimaanisha hapa. Twende tupige hatua. Baada ya kusamee deni zetu, mstari wa 15 anasema na usitutie majaribuni, lakini usitutie majaribuni. Majaribu ya hapa naongelea. Sio majaribu ya kusema, kuna mtu mmoja akanisimulia akasema, mtumishi wa Mungu, nilishangaa kaka mmoja ananiita, ananipigia simu, ananipeleka, ananiambia njoo. Nikaenda guest chumbani, nilipofika chumbani, mtumishi wa Mungu hawezi amini, yani Mungu alinitendea muujiza. Yani huyo mtu ananishikashika wala sikushtuka chochote. Ni kweli nikasema Bwana alikuokoa, lakini mpaka unaingia guest. Mpaka unaingia guest kweli. Nikasema nilipona tena, namshukuru sana Mungu yani. Yani wala hisia haikuwepo. Nikasema hii ni hali mbaya sana hii. Yale hatuiti majaribu. Yale umejaribiwa kwa sababu ya tamaa yako. Yakobo anasema kila mtu hujaribiwa kutokana na tamaa yake mwenyewe. Tamaa yako ndio inaweza kufanya ujaribiwe. Hey, mtumishi ni jaribu, nimeanguka kwenye uzinzi. Umejipeleka mwenyewe, umevua nguo mwenyewe. Nasema ni jaribu, sio jaribu. Hiyo ni tamaa yako. Mtumishi, hiyo ni tamaa yako. Naongelea majaribu ambayo aliongelea Yesu. Akawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Luka sura ya 22, lakini pia utasoma kitabu cha Mathayo sura ya 26 na wale kuanzia mstari wa 40 na kuendelea, anasema ombeni ili kwamba msije mkaingia majaribuni. Roho i lazi lakini mwili ni dhaifu. Majaribu gani? Ya kumkana Yesu, kwamba watu wasimkane. Haya ni majaribu. Bonge moja kati ya jaribu ambalo mjaribu anapokuja kukujaribu ni kwamba mkane Yesu katika ndoa yako, katika biashara yako, katika familia yako, katika kazi yako. Lengo la mjaribu umkane Yesu. Lengo la shetani umkane Yesu. Yaani ndo anachokitaka. Kwa sababu anajua walokole walishashinda habari ya uzinzi, washarati, huko wametoka. Yaani hawataki kuongelea uzinzi, ongelee uzinzi, ongelee washarati, ongelee wizi, ongelee, anajua huko, lakini anachotaka umkane Yesu kwa vitu unavyoona vya vidogo. Sema amen. Nikusikie ukisema amen kwa imani huko uliko. Tupige hatua. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na nani? Yule muovu. Ndio maana Biblia inasema kwamba Bwana siwaombi hawa watoe katika hii dunia, bali walinde na yule muovu. Muovu nani anayeongelewa hapa? Ibilisi. Ulindwe na Ibilisi. Maana vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya wafalme wakuu wa giza ili mamlaka na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Yabesi akaomba aseme, Bwana unilinde na uovu, isiwe kwa sababu ya huzuni yangu. Muovu Ibilisi. Jambo lingine akasema kwa kuwa, mwishoni sasa tena nimefungiwa na mabano, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Anamaanisha nini? Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu. Maana yake hapo sasa umtukuze Bwana. Sikiliza, katika maombi yote hizo prayer point ambazo Bwana aliwapa wanafunzi, sio wanafunzi tu, hata wewe na mimi. Kuna sehemu, oho, tumeruka kipengele kimoja. Samahani, kipengele kimoja, mstari wa 11. Utupe leo riziki yetu. Hapa ndo kuna shida hapa. Watu wanafikiri riziki yetu, sasa naongelea Bwana, utupe leo riziki yetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Utupe leo riziki yetu. Utupe leo riziki yetu. Wanafikiri riziki inayozungumzwa hapa basi ni riziki ya vitu. Vitu sasa. Sikiliza. Biblia inasema our daily bread. Biblia ya Kiingereza our daily bread. Bread. Mkate ni nini? Utupe. Ndio maana Wakatoliki wanasema utupe leo mkate wetu wa kila siku. Sala yao, utupe leo mkate wetu wa kila siku. Mkate nini? Mkate sio chakula. Ndio maana Yesu alisema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula ambacho mwana wa Adamu atawapa kinachodumu hata uzima wa milele. Akasema mwili ni zaidi ya nini? Ya mavazi. Mwili ni zaidi ya mavazi na maisha ni zaidi ya chakula. Si umenielewa? Lakini haya, kama amesema msifanane nao, msihangaikie hivyo vitu kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua mnayahitaji. Asingemaanisha riziki, akamaanisha chakula. Asingemaanisha hayo.
Maana yake vile vitu wa mataifa wanavipambania, sisi haina haja. Sisi tunatakiwa kupambania nini? Tunatakiwa kupambania nini? Kupambania nini? Mkate wetu. Mkate ni nini? Mkate ni neno la Mungu. Mkate ni neno la Mungu. Tupe leo mkate wetu, riziki yetu. Haleluya. Ndio maana ukisoma Luka 5:5, wakati Yesu anauliza wakina Petro, tuendeni mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu. Akasema Bwana, tumekesha usiku kucha hatujapata kitu, na ni mchana. Yaani maana yake wanamwambia na ni mchana utapata nini? Petro alivyojua, ila kwa neno lako tutashusha nyavu. Na ukisoma Mathayo, ukisoma Yohana sura ya 21, Yohana sura ya 21 utaanzia mstari ule wa 3, wakati Yesu amefufuka, Biblia inasema aliwakuta akawaambia, wanangu mna kitoweo? Kasome ile Yohana sura ya 23. Wanangu mna kitoweo? Wale wanafunzi wakamwambia, hatuna. Tumekesha usiku kucha, tumefanya kazi ya kuchosha, hatujapata chochote. Umeona? Akawaambia shusheni nyavu. Nao akamwambia kwa neno lako tutashusha nini? Nyavu. Kwa neno la Bwana akashusha nyavu, akapata samaki wengi sana. Mimi nasema wengi sana, wala chombo wala ile nyavu haikuharibika, lakini ni samaki wengi mno. Petro alivyoshtuka ni Bwana, akajitupia majini ili ajifiche, kwa sababu alikuwa uchi. Unajua wavuvi wanakaa uchi uchi, yaani mavazi yao ni ya uchi uchi. Akajitupia huko. Sasa nakuuliza, hiyo ni kwa neno lako. Kilichowapa samaki akina Petro ni nini? Ni jitihada zao. Kina Petro amekaa usiku kucha. Kilichowapa samaki ni neno la Bwana. Ndio maana ukuta watu wengi wanafanya kazi usiku kucha, wanapambana usiku kucha, hawafanikiwi. Kinachowafanikisha watu sio jitihada zao, ni neno. Neno la kila siku. Una neno la kila siku? Au umekaukiwa ndugu? Rafiki, una neno? Neno ndio litakalofanya ufanikiwe. Jinsi gani kijana asafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako. Moyoni mwangu nimeweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Mkate wa kila siku. Huo unakula mkate kila siku. Unapokula mkate kila siku unapata energy, unapata mafanikio ya kusonga mbele. Ndio haya tunayoomba. Kwa tunaomba kwa Bwana vitu kama hivi. Bwana, nipe mkate wangu wa leo, nipe neno langu la leo, nipe chakula changu. Chakula changu ndicho hichi. Si umenielewa? Yesu anasema chakula changu ndicho hichi, kuyafanya mapenzi. Hicho ndo chakula chake. Kwa hiyo kulizika kwa Yesu, mafanikio ya Yesu yalikuwa kwenye chakula chake. Ni nini? Neno la Bwana alichotumwa. Hivi naongea na mtu, si unanielewa? Kanisa limechochola, linapayuka payuka, limeomba, unaombea vitu. Naombea kanisa, naombea vitu. Ni watu wa kuombea vitu kila wakati. Kanisa naombea vitu. Ndio maana shangaa makelele, huyu anaomba hichi, huyu anaomba hichi, huyu analia mme, huyu analia mtoto, huyu yani vurumai. Hakuna kumwabudu Bwana. Kanisa haijafundishwa kumwabudu Bwana, haitaki kumwabudu Bwana, haitaki kumsifu Bwana. Sema amen. Unafikiri atamsifu Bwana na huku bado ana maulembo hivi? Bado huku hata oh haleluya, Bwana nisaidie na mimi naomba hiki, bado na ulembo na yani vitu vingi hataki kuachia, ila mwabudu Bwana katika uzuri na utakatifu. Ninaongea na wewe kanisa, rudi kwenye njia ya Bwana. Huu ni UAMSHO WA KANISA TV. Tunaliamsha kanisa ambalo linaandaliwa kwa ajili ya unyakuo. Kanisa, rudi kwa Bwana. Huu ni wakati wa kumtaka Bwana. Huu ni wakati wa kusema Baba yetu na uhusiano wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama utupe leo mkate wetu wa kila siku. Neno la kila siku nipe leo. Leo ndio maana nasema leo, kila siku ni leo, nipe mkate leo. Sio chakula, sio chakula. Msikitendeka chakula chenye kuharibika. Hebu anza kuomba mapenzi ya Bwana. Hebu anza kumtaka Bwana. Anza kutaka uso wa Bwana. Anza kutaka Bwana kulingana, uwepo wa Bwana, neema ya Bwana ikuzingire. Anza kutaka Bwana kuzunguke. Bwana aendelee kutenda kazi na wewe. Hayo mengine Biblia inasema atakuzidisha. Hata kama yaombe, usiombe kwa muda mrefu, yaombe kidogo, endelea kumwabudu Bwana, endelea kumsifu Bwana. Baba yenu wa mbinguni, Baba yenu aonaye sirini atakujazi. Mwana Mungu takujia wakati mwingine. Nikukaribishe tu. Unaweza ukachangia huduma hii kwa sadaka zako. Sadaka zako ambazo Bwana amekujalia. Amekupa fedha, una fedha nyingi kwenye account. Tunaendelea na ujenzi wa kanisa. Lakini pia tuna mahitaji ambayo tunabidi tuendelee nayo. Na mahitaji kwa ajili ya kuendesha huduma hii. Tunahitaji kompyuta. Tuna mahitaji mengi of course. Kwa hiyo Bwana akikujalia unaweza ukachangia kama Bwana atakavyokujalia. Namba zetu ziko hapo chini, unaweza ukaziona na ukachangia sadaka yako. Ni muhimu sana kwa ajili ya kuendesha kazi ya Bwana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Akubariki sana na karibu sana. Huu ni UAMSHO WA KANISA TV. Amen.